Nilikuwa nawaza hivi, Wema ni kweli ana mimba sasa hivi au ni maneno tu ya watu mitandaoni?
Mi hata sielewi.
Haujai kusikia hata mtu anasema?
Nimesikia kwenye mitandao kwamba mjamzito, lakini
Au tutegemee kuona zile picha za nani zile. Unajua wajawazito wengi wanakuwa na zile tabia za kabla hajajifungua anafanya photoshoot Za ujauzito.
za ujauzito. Sasa Wema nakumbuka alishawahi kusema, kama sio aliongea basi alicomment sehemu, umeelewa?
Zile wanaonyeshaga matumbo.
Kuna ndio kipindi kile hii trending ya kwamba watu wanafanya photoshoot tumbo linakuwa wazi nini.
Mtu anakuwa wazi, labda yuko na baba mtoto.
Nakumbuka Wema alishawahi kucomment kwamba yeye akijaliwa kupata ujauzito hatokuja kupiga picha za namna ile.
He? Kuonesha kwamba lakini zile wanapigaga afu wanabaki nazo akishajifungua na wanaziposti.
Tumbo sijui nini. Sasa yeye hawezi, yani yeye alishasema hawezi kufanya hiko kitu, yani hawezi kupiga picha tumbo linaonekana hivi. Kwa hiyo kama kweli Wema ni mjamzito, tusitegemee hizo picha za kwamba tumbo lake sijui la ujauzito. Sijui labda atakuwa amebadilisha nani, amebadilisha nani yake.
Yani kwa kifupi labda watu watakuja kuona tu mtoto na sio mimba na process.
Na kama picha Na kama picha basi labda atakuwa nazo tu nyumbani. Lakini sio kupiga picha.
Kwa ukumbu, yani kwa matumizi yake binafsi
Yaani tusitegemee. Wema alishasema labda kama maamuzi afanye nini au yameyabadilisha.
yabadilika.
Kwa sababu nakumbuka ilikuwa muda sijui ni 22 sijui ile 21.
Hivyo unajua hamu ya kuwa na mtoto kwa muda mrefu, mimi na atakuwa amebadilisha mawazo kwa sababu unajua ile kuna ile moment fulani unaifeel kwamba unataka kuja kuona picha zako ulivyokuwa mjamzito,
Yani anaweza akawa amepiga, atapiga lakini sio kuzipost.
ila kwenye kuposti ndo hatafanya hicho kitu.
Hata post. Yani alishasema hawezi kupiga picha za namna hiyo Wema. Na mimi namsupport.
Eh.
Because hata mimi pia nikija kupata ujauzito sitapiga hizo picha.
Lakini wanawake wengi wanapenda zile picha kwa sababu wanahisi kwamba zinawakumbusha kitu fulani, na inakuwa ni rahisi watu kuzitumia kumpongeza,
Yaani kupiga picha sawa, unaweza ukapiga, lakini sio kuziposti.
kwa maana hata ruhusu hata rafiki yake yote kuziposti popote
Kwa sababu kama kweli Wema ana mimba basi ameanza unajua sasa hivi Wema haposti, yani hata ukiingia Snapchat yake video ambazo anaposti Wema ni za miezi 4 iliyopita, miaka 2 iliyopita, nini, lakini kuposti hivi sasa hivi, kama ataposti sasa hivi labda chakula anakula, ana nini,
mitandaoni, aposti. Kwa kifupi, mwaka jana, mwaka juzi, na hana picha za hivi karibuni ambazo amefanya photoshoot tangu mwaka jana, yani hajafanya photoshoot yoyote.
hana za hivi karibuni. Hana. Hana.
Kwa hiyo inawezekana kuna ukweli ndani yake kwa asilimia kadhaa kwamba
Hatopiga Wema, tuko hapa, hawezi kupiga picha za utumbo, ujauzito, hawezi kupiga.
kuonesha ujauzito, yani processes za mimba zile.
Hawezi. Hawezi.
Basi itakuwa ni funzo kwa watu wengine pia ambao labda ni mastaa, ikatokea amekuwa hivyo.
Na Wema kama kweli ni mjamzito, Wema mtoto akishajifungua tu pale atakuwa atamposti, yani hatakuwa na hide sijui sura sijui nini.
Sio kwamba ataogopa kwamba nilivyompata kwa ugumu nawezaje kuweka tena hadharani.
Hapana, ataposti. Ataposti.
Sipati picha furaha yake itakavyokuwa.
Okay.
Anyways, najua hata kuna baadhi ya mashabiki zake watafurahia sana. Huyo mtoto atakuwa ana mashangazi wengi na wajomba wengi sana.